Alasiri ndio tukapata ndege, tukalala siku ile pale. Lakini huku kwetu sasa hivi inaonekana si sana hiyo misikiti kuwa na sehemu ya kufikia wageni, eh? Na tutahadhari zinaweza kugeuzwa guest house. Hiyo ni picha ya kwanza. Ama suratu thaniyatu, ama picha ya pili, min suwari hayati Umar, katika picha za maisha ya Umar, fayarwiha lana at-Tabari, anatupokelea bwana mmoja anaitwa Tabari, ani Tufail, kutoka Tufail bin Mirdas, fayaqul, anasema huyu Tufail bin Mirdas. Inaonekana huyu Tabari hakumkuta Umar ibn Aziz, na hiyo ni dhahiri, na nadhani anamkusudia Ibn Jariri Tabari mwenye tafsiri maarufu, tafsiru Tabari, eh? Anajulikana maarufu. Anaelezea kutoka kwa bwana Mirdas, fayaqulu, anasema Mirdas, inna amira almu'minina Umar ibn Abdul Aziz, hakika kamanda wa Uislamu Umar ibn Abdul Aziz, hina wali alkhilafata, alipotawala ule ukhalifa, kataba ila Sulaiman, alimwandikia barua bwana Sulaiman bin Abi Asari ibn Abi Sari walihi, ambaye ni mkuu wake wa mkoa, ala Sughdi, wa jimbo moja linaitwa Sughd. Chini tumewahi kulitaja hili jimbo la Sughdi huko nyuma. Namba 7, Sughdi, anakuambia Sughdu mantiqatun fi awasiti Asia, katikati ya Asia. Inaaminika Sughdi ni sehemu katika China ilikuwa wakati huo, hatujui mpaka sasa iko katika China au vipi. Haya, kwa hivyo kitaba na alimwandikia barua, qala fihi, akamwambia ittakhidh fi baladika, fanya katika miji yako fanadika, hoteli za wageni. Funduk ni hoteli ya wageni, zikiwa nyingi zinaitwa fanadika, lakini alikuwa anakusudia nyumba za kukaa wageni, au akina Ahmad Bahran wanaziita msafarkhana. Ahmad, mpaka sasa msafarkhana bado mnayo pale Kiponda? Ipo eh? Hata nikitaka kwenda na muta kidogo pale watanipokea? Ipo pale msafarkhana, sehemu ya kufikia wageni ha?
Moja ile karibu kwa Sharif Dewji ipo ya kule ni
Ndio watu wa dhehebu la Shia mpaka leo wanayo katika jumuiya yao kutengeneza nyumba kwa ajili ya kufikia wageni.
wapo wale maskini kama wewe wanakaa.
Sawa sawa, na mimi nitakwenda kukaa, pana chumba changu mle. Nzuri hapo wanatengeneza. Sisi jamii nyingine hatuna hiyo, kwamba msikiti hauna nyumba kufikia wageni, lakini wao wana nyumba na sehemu ya kufikia wageni, inakuwa mali ya msikiti wakfu. Ugeni wao, wakija mashehe kutoka sehemu nyingine wanafikia hapo, wakija nani. Hata Kenya nimeikuta Nairobi pale Jamia Mosque, nilikwenda mie Jamia Mosque Nairobi. Siku hiyo ilikuwa tumekwenda pale, tunakwenda Saudi Arabia, lakini bahati mbaya ndege yetu ikadelay, ikachelewa ya kutuchukua kutoka Nairobi kwenda Jeddah. Kwa tukalazimika kulala pale. Sasa ile Jamia Mosque ina nyumba, ule msikiti wa Ijumaa wa pale Nairobi una nyumba ya kufikia wageni. Sijui mpaka sasa ipo, lakini wakati ule ilikuwepo. Tukapewa chumba pale sisi. Tulikuwa watu wawili nafikiri kwa zamu yetu, tukapewa chumba pale kimoja na vitanda vilikuwa double. Mpaka asubuhi, asubuhi tukaletewa chai, kila kitu. Ndege ikawa saa 10 tena baada ya asiri ndio tukapata ndege, tukalala siku ile pale. Lakini huku kwetu sasa hivi inaonekana si sana hiyo misikiti kuwa na sehemu ya kufikia wageni, eh? Na tutahadhari zinaweza kugeuzwa guest house. Haya bwana. Kwa hivyo anamwambia watakhidh fi biladika fanadika, natengeneza katika miji yako nyumba za kufikia wageni, listidhafati, kwa ajili ya kuupa ugeni almuslimina waislamu, kuwapa ugeni waislamu, wageni waislamu wanaokuja wapewe nafasi. Fa idha marra biha ahadun, akipita katika miji hiyo yoyote, minhum, miongoni mwa waislamu, fastadhifuhu yawman wa laila, mpeni ugeni angalau mchana mmoja na usiku mmoja, masaa 24 apate kukaa bure. Waaslihu sha'nahu, na mtengenezeeni mambo yake. Wataahadu, na washughulikieni dawabahu, wanyama wake. Kama anasafiri zamani kwa wanyama, maana swala wanyama wapewe majani, waletewe wale, wakoshwe nini, apate mapumziko pale. Yani awe na sehemu ya kupaki gari kama ni gari, kuweka mizigo yake na vitu kama hivyo. Fa idha kana yashku nasaban, ikiwa analalamikia shida yoyote. Nasab ameitafsiri chini huko, ana an usumbufu. Akilalamikia usumbufu wowote, fastafidhifuhu yaumaini wa lailataini, muongezeni, mpeni ugeni siku mbili, michana miwili na usiku mawili. Yani akisema mmechoka, siwezi kuondoka kesho, niondoke kesho Kesho kutwa basi muongezeni tena siku ngapi? Siku ya pili, ili apumzike vizuri angalau siku mbili. Wawasuhu, na mwezesheni, msaidieni kama ana matatizo, mpeni msaada. Fa idha kana munqati'an, ikiwa kakatikiwa safari, yani kaharibikiwa na safari, la muunata indahu, hakuna gharama kwake za kumpeleka kwingine, wala dabata tahmilu, wala mnyama wa kumbeba, faatuhu ma yasuddu hajata, umpeni kitachokizi mahitaji yake, wausiluhu ila baladi, na mfikisheni katika mji wake. Toeni misaada ya namna hiyo. Basi amri hiyo imetoka kwa mkubwa kwenda kwa wale watawala wadogo wadogo. Fasada alwali, akatekeleza yule gavana ambaye ni mkuu wa mkoa pale, bi amri amiri almu'minina, amri ya kamanda wa Uislamu. Waqama alfanadiqa, akasimamisha hizo hoteli za wageni, nyumba za wageni, allati amarahu, ambazo kamwamrisha bi idadi ya kuziandaa. Fasarat akhbaruha, zikaenea habari zake, fi kulli makani, kila mahala, kwamba katika mkoa fulani kuna nyumba, ukipita pale kama mgeni unapewa nafasi ukae siku moja au siku mbili bure, na wakati mwingine chakula unasaidiwa. Watafika nasu, wakaanza watu fi mashariki albiladi alislamia, katika mashariki ya miji ya Kiislamu, wa magharibi na magharibi yake, yatahadathuna anha, wanazungumzia jambo hilo, nyumba hizo, wayushiduna, na wanapongeza biadli alkhalifati, uadilifu wa yule khalifa, watakuwahu, na uchamungu wake, kwamba mmeona kiongozi alivyo mzuri huyu, katika miji ya mbali kama hii, anajua safari ni nyingi, kaamua kutengeneza mambo kama haya. Kwa hivyo anasifiwa, anapongezwa. Fama kana min wujuhi ahli Samarkand, basi ikawa katika nyuso za watu wa Samarkand, illa an wafadu ala waliha, isipokuwa alimfika mtawala wao au mkuu wao wa mkoa Suleiman bin Abi Asari, waqalu, akamwambia, inna salafaka, hakika mtangulizi wako Kutaiba abna Muslim al-Bahili, aliyekuja kabla yako, qaddahama biladana min ghairi indharin, kaingia katika miji yetu bila ya onyo, bila tahadhari, walam yasluk fi harbina, na hajapita katika kupiga vita, ma taslukuna, mnayoyapita, maashara almuslimina, enyi makundi ya Waislamu. Kwa sababu alikuwepo mtu pale akatolewa, akapigwa, akatolewa, lile jimbo likachukuliwa na Waislamu, kenda kajipanga tena, sasa anafanyaje? Anarudi kuleta mapambano. Faqad arafna, tumetambua, annakum, kwamba nyinyi, tad'una adaakum ila dukhuli fil islam, mnawaalika maadui zenu waingie kwenye Uislamu. Wakiingia kwa Uislamu vita vimekwisha. Yani ile ilikuwa jihadi ya kuambia watu wakubali Uislamu. Wakikubali Uislamu wanabaki wao na madaraka yao na kila kitu chao. Wakipinga ndo mapambano. Fa in abau, wakipinga, da'autumuhum ila daf'il jizya, mnawaalika waje watoe kodi, wabaki huko huko lakini wanalipa kodi. Fa in abau, wakigoma kutoa kodi, a'lantum alaihimul qital, ndo mnawatangazia vita. Na hiyo ndo misingi ya jihadi ilikuwa. Kwa hivyo unampa njia kwanza, asilimu au akubali kulipa kodi au aingie kwenye vita. Wa anna, na hakika sisi, inna wa inna, na hakika sisi, qad ra'ayna min adli khalifatikum, tumeona uadilifu wa khalifa wenu, watuqahu, na uchamungu wake, ma aghrana, kitu kilichotushawishi, bishakwa jaishina, kwa malalamiko ya majeshi yetu, ilaikum, kwenu, walistinsari bikum, na kutaka kutetewa na nyinyi, alama anzalahu bina, kwa vile ambavyo katushushia sisi, qaidun, kiongozi mmoja, min quwadikum, katika viongozi wenu. Faadhan, basi ruhusu ayuha amiru, ewe amiri, liwafdi minna, ujumbe kwetu, bi an yafida, waje ala khalifa, kwa khalifa wenu, wa an yarfaa dhulamatana ilai, tulivyodhulumiwa kwake. Maanake kule kwao nako walikuwa hawatendeani haki. Kwa hivyo wakaomba walete ujumbe kuja kwa amiri almu'minin na khalifa, ili walete malalamiko yao na jinsi wanavyodhulumiwa. Wameona huyu ni mtu wa haki. Fa in kana la haqqun utinahu, ikiwa ni haki yetu tutapewa. Wa in lam yakun, na isipokuwa haki yetu, udna, tutarudi, min haithu dhahabna, kule ambako tumekwenda. Faadhina Suleiman, Suleiman akaruhusu, liwafdi minhum, ujumbe wao, bilqudumi, kuja, ala alkhalifati, kwa khalifa, fi Dimashq, katika mji wa Damascus. Na umeona fasaha Damascus dali kuitia kisra Dimashq, Na wako wanasema Dimishq, na mimi wanaitia kisra, lakini Dimashq ndio sana, ndio kai hakika, Na wako wanaoitia dal fatha Damask, Ambao si maarufu sana, wazungu ndio wasema Damascus, lakini Dimashq au wengine wanasema Dimishq, Na kwenye Biblia imeandikwa Demeski, katika mji wa Demeski. Paulo alifika katika mji wa Demeski, ndio Damascus hiyo. Falamma saru, walipokwenda fi dari alkhilafati, katika nyumba ya ukhalifa, rafa'u amrahum, walilipeleka jambo lao ila khalifati almuslimina Umar ibn Abdul Aziz, kwa khalifa wa Islam Umar ibn Aziz. Fakataba alkhalifatu kitaban, khalifa yule Umar ibn Aziz akaandika barua ila walihi, kwa mkuu wake wa mkoa Suleiman bin Abi Sari, yaqul lahu, anamwambia amma ba'du, ama baada ya hayo. Ina maana mwandishi wa kitabu chetu kaondoa ule mwanzo wa barua, akachukua hichi kipande kuanzia amma ba'du. Fa idha jaaka kitabi hadha, ikikujia barua yangu hii, fa ajlis, basi fanya kikao, ila ahli Samarkand, na watu wa eneo la Samarkand, qadhiyan, wawekee qadhi, yandhuru fi shakwahum, atakayesikiliza nini mashtaka yao, wawekee qadhi atakayesikiliza mashtaka yao watu wa Samarkand. Fa in qadha lahum, akiwahukumia, famur jaisha almuslimina, wa amrisha jeshi la Uislamu, bi an yughadira madinatahum, liondoke katika mji wao. Wad'u almuslimina almuqimina, na waite Waislamu wanaokaa bainahum, baina yao, ila nuzuhi, hana kuondoka katika mji huo. An-nuzuh yani mughadaratu biladi, kuondoka. Waudu kama kuntum, narudini kama mliokuwa mwanzo. Wakanu, na walivyokuwa wao, kabla an yadkhula diyarahum Qutaiba, kabla hajaingia miji yao Qutaiba bin Muslim al-Bahili. Falamma qadima alwafdu, ulipokuja ujumbe ala Suleiman bin Abi Sari, wadafa ilayhi kitaba amiri almu'minina, ukamkabidhi barua ya amiri almu'minina, baada akafanya haraka, faajlasa lahum qadhi, akawachagulia qadhi alqudhati, qadhi wa makadhi, Jumai'a bin Hadhir an-Naji, jina lake Jumai'a, sio Juma, Jumai'a. Jumaza, hapa tuna jumuiya inaitwa Jumaza. Hii ni Jumai'a bin Hadhir an-Naji. Fanadhara fi shakwahum, akayasikiliza malalamiko yao, wastaqsa khabarahum, akaziendea mbali habari zao, yani akazikusanya zote. Wastamaa ila shahadati taifatin, akasikiliza ushahidi wa kundi min jundi almuslimina, la jeshi la Waislamu, wa qadati, na viongozi wao, makada wao. Ingawa neno kada linatumika kwenye siasa tu, tena katika chama kimoja tu, vyama vingine hawataki kutumia, lakini katika lugha ya Kiarabu kada maana yake ni kiongozi au vyo wakadati, na viongozi wao. Fastabana lahu, ikabainika kwake sihatu muddaahum, madai yao kwamba wanavyolalamika kumbe ni kweli malalamiko yao dhidi ya kiongozi wao. Waqadha lahum, akawahukumia. Inda dhalika, alipofikia hapo, amara alwali, akaamrisha yule mkuu wa mkoa junda almuslimina, jeshi la Waislamu, bi an yakhlu lahum diyarahum, wawaachie miji yao, wa an yaudu ila muaskarati, warudi kwenye kambi zao, wa an yubadhiruhum karatan ukhra, na kwamba sasa waje wapambane nao mara nyingine. Kwa sasa wawaache kwanza, watazame nini kitakachotokea. Fa imma an yadkhulu biladahum sulha, ama waingie katika miji yao kwa suluhu, wa imma an yadhfaru biha harba, au wainyakue miji hiyo kwa vita, wa imma alla yuktaba lahum alfathu, au iwe hawajajaliwa ukombozi katika maeneo hayo. Falamma samia wujuhu alqaumi, waliposikia wale watu maarufu mabwana wa watu wale, hukma qadhi qudhati almuslimina, hukmu ya qadhi wa makadhi wa Islam, yani kadhi mkuu, lahum kwao, qala ba'dhum li ba'dhin, baadhi yao kwa baadhi yao wakasema, waihakum, maskini nyinyi, laqad khalatum haulai alqauma, mmechanganyika na watu hawa, wa aqamtum ma'ahum, na kukaa nao, wa raaitum min siratihim, na mmeuona mwendo wao, wa adlihim, na uadilifu wao, wa sidqihim, na ukweli wao, ma raaitum, mlivyouona. Fastabquhum indakum, wabakisheni wakae na nyinyi, wasiondoke. Hawa ni watu wazuri, ili jeshi la Kiislamu lisiondoke, libaki. Watibu, na oneni raha, oneni vizuri, bimuasharatihim nafsan, kwa kukaa nao ndani ya nafsi zenu. Waqarru bisuhbatihim aina, na tulizeni kwa usuba wao macho yenu au nafsi zenu. Kwa hivyo walipoambiwa jeshi liondoke, mtaachiwa nchi yenu, wakasema basi tumekubali jeshi libaki na tushirikiane nao, kwa sababu waliona ile haki inatendeka, wanapolalamika wanasikilizwa, wanachokitaka kinakubaliwa. Kwa hivyo wakasema bakieni hapa, hakuna haja ya kuondoka. Haya ni mambo yapo katika historia. Ukisoma historia za nchi mbalimbali duniani utakuta hivyo. Kwa mfano katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na hasa katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba, Zanzibar, na kuanzia Lamu mpaka Sofala ya Msumbiji, eneo hili liliwahi kukaliwa na Wareno, ndo asili ya kupata ile ngome kongwe hii hapa. Tunayo ngome kongwe hii imetengenezwa na Wareno kwa miaka Mingi sana iliyopita, inaingia kwenye karne ya tatu sasa. Na Msumbiji iko nayo ngome Fort Jesus kama hii hivi hivi, lakini ndogo. Na Mombasa Kenya ipo kama hii, sijui kama haiko Shimo la Tewa au sehemu gani, lakini iko kama hii, lakini ndogo kuliko hii. Kote huku walikaa Wareno, na hizi ndo tunaziita ngome kongwe. Lakini wale Wareno walikuwa hawa, na Kilwa walikaa Wareno kote huku, Mtwara, pwani hii yote Tanganyika walikaa. Lakini Wareno wakawakera wenyeji wa huku kwa mambo makubwa mawili. Mmoja, kwa sababu walikuwa ni Wakatoliki wenye msimamo mkali. Na Zanzibar kuna kesi ya watu wa Unguja huku huko na kumuua Mreno huko na nini. Mpaka ile asili ya kusema nyimbo ile ya kinyuki kipenya penya, kinyuki kipenya penya, mzinga leo na leo mwana ng'ombe, simba kalegea kwa ugali simba. Hiyo ukirudi kwenye historia yake utaambiwa ilikuwa ni mapambano dhidi ya Mreno. Lakini mpaka uende ndani mno uweze kuchambua Waswahili wa visiwa hivi walitunga nyimbo hiyo kwa malengo gani na madhumuni gani. Tega sikio katika vipindi vyangu hivi, kwa siku nitakwambia. Leo sisemi yote, leo nagusagusa tu. Kwa hivyo wakatoka wenyeji wa visiwa hivi vya Zanzibar na watu wa Kilwa na watu wa Mtwara na watu wa Mombasa na watu wa Tanganyika yote kwa ujumla, wakaenda kuomba msaada kwa Waarabu wa Oman enzi hizo, kabla ya utawala wa Bulsaidi wa wafalme waliopo sasa. Walikuwa utawala wa mwanzo, wakaenda wakaomba msaada kuja kumtoa Mreno. Ndio wakaja na majahazi wakaanzia Kismayu ya Somalia kuwapiga Wareno na kuwatoa, wakashuka mpaka Mombasa. Wakati wa Mombasa ilikuwa inaitwa Mvita, haitwi Mombasa. Jina la Mombasa wamelitoa Waarabu, lakini jina la asili ni Mvita. Wakapambana mpaka wakafika Pemba, wakawatoa. Na jina Pemba inaaminika ni jina la Mreno. Mreno ndio alileta jina la Pemba. Waarabu Pemba wameita jazira. Wakamtoa, wakaja zao mpaka Unguja wakamtoa, wakasogea moto Bagamoyo, wapi, kila mahala wamemtoa, mpaka Lindi, mpaka Mtwara wakamtoa, Mafia kote wakamtoa, mpaka wakafika Msumbiji. Baada ya kufika maeneo yanaitwa Kilambo, wakamkuta Mreno kajiimarisha zaidi kule kuliko huku, ana nguvu kubwa, na wao wametoka mbali, silaha zao zimeanza kuwa zimewaishia, nguvu yao imeanza kupungua, wakasema hatuendelei zaidi ya huko. Ndio wakamwacha Mreno akabakia na Msumbiji, huku kote wakakaa wao. Tumefahamiana? Walipomaliza wakataka kurudi nyumbani, wenyeji wakaambia, kama yuko Msumbiji hayuko mbali, mkirudi atarudi tena hapa, kaeni hapa hapa. Ndio asili ya Waarabu kuingia katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Si kwamba walikuja kunyakua mambo ya watu. Wakiliko jambo limetokea likabadilisha yote. Tega sikio darasa zangu, nitakwambia mengi. Tuendelee bwana. Wa amma suratu thalitha, Si ndio jamani? Ama picha ya tatu, min suwari hayati Umar radhiyallahu anhu, katika namna za uhai wa Umar ibn Abdul Aziz ridwanullahi alayhi, radhi Mwenyezi Mungu juu yake. Fayarwiha lana, anatusimulia sisi Ibn Abdul Hakami fi kitabi, katika kitabu chake nafisi cha thamani sana, almusamma, kinachoitwa Siratu Umar ibn Abdul Aziz, maisha ya Umar ibn Abdul Aziz. Fayaqulu, anasema lama hadarat Umar alwafatu, kulipomfikia Umar kufa, dakhala alayhi Maslama ibn Abdul Malik, aliingia kwake mtu mmoja anaitwa Maslama bin Abdul Malik, ambaye bila shaka ni binamu yake huyu, kwa sababu huyu Abdul Malik bin Marwani na yule Abdul Aziz bin Marwani, Umar bin Abdul Aziz bin Marwani na huyu Maslama bin Abdul Malik bin Marwani, binamu hao. Wakala, akamwambia, innaka ya amira almu'minina, hakika wewe kamanda wa Islam, qad fatamta afwaha auladika, umeshaikata midomo ya watoto wako. Ndio fatamta, umeikata midomo ya watoto wako, an hadha almali, na hii mali. Yani aliwaambia wanawe, sikilizeni, baba yenu mimi ni kiongozi wa nchi, lakini kila mtu akatafute chake, asitegemee mali ya nchi hii ataipata yeye, kwa sababu baba yake ni kiongozi wa nchi. Kila mtu akaingie chake, wakuuza dagaa akauze dagaa, wakuuza mihogo akauze mihogo, wakuuza mifyagio akauze mifyagio, katafuteni mali zenu, hapa kuna mali cha kurithi.
Aliwakata mdomo wa wanawe kwamba wasije wakafikiria kuwa watapata chochote katika utawala wa baba yao. Anamwambia fahabadha, basi uzuri ulioje. Mnaijua habadha eh? Wahabadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala fahabadha, huyo tayari. Fahabadha law asabta bihim ilayya au ila man tufaddiluhu min ahli baitika, basi tunapenda ausaita, lau ausaita ungeusia bihim kwao, ilayya kwangu mimi, au ila man tufaddiluhu, kwa yote unayemuona bora, min ahli baitika, katika watu wa nyumba yako, kwamba kuna kitu chochote nitamwachia mtu fulani, tuachie sisi ili wakipata shida wanao tuwasaidie. Falamma ntaha min kalami, alipomaliza maneno yake, kala Umar, Umar akasema ajlisuni, niwekeni kitako. Alikuwa na akalala yeye, hajiwezi, akasema ninyanyueni muniweke kitako. Wakamweka kitako. Faajlasuhu, wakamweka kitako. Faqala qad sami'tu maqalataka, nimesikia maneno yako ya Maslama, wewe Maslama. Amma qauluka, ama kusema kwako, inni qad qata'tu afwaha auladi an hadha almali, kwamba mimi nimekata midomo au vilimilimi vya wanangu kuhusu mali hii. Fa inni wallahi ma mana'atuhum haqqan huwa lahum, nakuapia kwa Mungu sijawanyima haki yao. Mimi kama baba yao nimewalisha, nimewavisha, nimewasomesha, walipoumwa nimewatibu, nimewafanyia yote nostahili. Walam akun liutiyahum shay'an laysa lahum, lakini si haki vile vile niwape kitu si chao, nikate pande la mali ya serikali alafu niwape wanangu, kwani mali yao. Mimi nimewahudumia kama baba yao kadri nilivyoweza, lakini siwezi kuwapa haki ambayo si yao, siwezi kufanya hapa pangu hapa pangu. Wa amma qauluka, ama kusema kwako, lau ausaita bihim ilayya, kwa nini usiwape usia kwangu, au ila man tufadhiluhu, au kwa wenye muona bora, min ahli baiti, katika watu wa nyumba yako. Fa innama wasiyun wa waliyun fihim Allah, nataka kuambia wasi wao na kipenzi chao ni Mungu, alladhi nazala alkitaba bilhaqi, ambaye kateremsha kitabu kwa haki, wa huwa yatawalla salihina, na ndio anawasimamia watu wema. Hawa watasimamiwa na Mungu, waache, usiwasimamie wewe. Wa alam, najua ya Maslamatu anna abnai ahadu rajulaini, fahamu we Maslama kwamba wanangu watakuwa ni mmoja katika watu wawili, ima rajulun salihun muttaqi, ama we mtu mwema mcha Mungu, basi fasayughnihi Allahu min fadli, Mwenyezi Mungu atamtosheleza katika fadhila zake kwa wema wake na ucha Mungu wake. Wayaj'alu lahu min amrihi makhraja, na atamjalia katika jambo lake lolote njia ya kutoka kwenye matatizo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa imma rajulun talihun, au awe mtu mbaya, mukabbun ala almaasi, mukibun ala almaasi, kayainamia maasi anayatenda. Falan akuna awwala man yu'inu, mimi sitokuwa wa kwanza kumsaidia bilmali, kwa mali, ala maasiyati llahi, kwa kumasi Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Kwa hivyo akiwa mwema Mungu atamsaidia, na akiwa mbaya mimi simsaidii. Huo ndio msimamo wangu. Thumma qala, kisha akasema Umar, du'u li, waiteni kwangu bania, wanangu. Fada'ahum, wakaitwa. Wahum bid'ata ashara waladan, nao ni watoto zaidi ya 10. Tukikwambieni kwamba watu wema walikuwa na watoto wengi mnashangaa. Siku moja nilisema mahala mimi na watoto 12, watu wakatumbua mijicho, hii shekhe, watoto 12, timu ya mpira na reserve wake, si huyo hapa Omar bin Abdul Aziz ana watoto zaidi ya ngapi?